Ndugu zangu, hebu tuangalie somo lenye kichwa cha habari kinachosema makanisa saba. Katika kitabu cha Ufunuo Yohana tutasoma ni makanisa ambayo yalipatikana zamani zile, wakati Yohana mtumishi wa Mungu mwana wa Zebedayo alipolazimishwa kumwabudu Kaisaria, akateswa, akateswa, alipoona hafi wakaamua kumkomesha, wakampeleka kisiwani Patmo, eneo ambalo hakuna watu, hakuna chakula, wakamfunga kama mfungo wa Kristo, naye akafunga. Ndipo siku ya Bwana akaona mambo makubwa, lakini mambo aliyoyaona hatuna haja ya kurudia. Lakini kumbe alimuona mwana wa Adamu akitembea kati ya vinara vya taa saba. Mkono wake wa kuume alikuwa na nyota saba, ambalo kumbe tafsiri yake ni wachungaji wa makanisa yale saba ambayo tutaona baadaye. Lakini kwa hayo makanisa saba, wapendwa, kumbe mpango wa Mungu ilikuwa kuanzia siku ile Mungu anamuonyesha maono ya hayo makanisa saba. Kumbe kanisa la hapa duniani litapitia katika vipindi ambavyo Mungu anamuonyesha mtumishi wa Mungu Yohana kwamba kanisa litapitia katika vipindi hivyo saba. Wapendwa, kipindi cha kwanza kilikuwa ni kipindi cha kanisa la Waefeso, lakini kipindi cha mwisho ndicho kipindi tunacho hivi sasa, ambacho tuko kwenye kipindi cha kanisa la Laodikia. Kanisa lile la Efeso kipindi chake kilionekana ni kati ya mwaka wa 30 BK, yani baada ya Kristo, mpaka mwaka 100 baada ya Kristo. Lakini kanisa la hivi sasa ambalo ni kanisa la Laodikia ni kipindi cha kuanzia mwaka 1900 mpaka hapo mwisho wa misho yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, tunapojifunza nyakati kama hizi za mapito ya kanisa ndani ya dunia hii, ni kutaka tukumbushane watu tusibweteke, tuwe tayari kujiandaa kwamba wakati wowote mwana wa Adamu anakuja kama mwivi. Tujiandae wapendwa. Fikiria vipindi vya makanisa sita yote vimepita, tupo kwenye kipindi cha mwisho. Hebu tusome kidogo maandiko, tuangalie katika kitabu cha Ufunuo Yohana maneno ya kwanza kabisa yale. Biblia inasema hivi: Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kutokea upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo aliyoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, Yohana mambo aliyoyaona ni kuhusu hayo makanisa. Kwanza uelewe, Asia ndogo ni juu kidogo ya eneo la Palestina, ni kama ardhi imeingia baharini, wenzetu wanaita Gulf. Yale makanisa yako pale, na hayo ni makanisa kweli yalikuwepo wakati huo. Sasa kwa kuwa yalikuwepo wakati huo, Bwana Yesu anataka kutufundisha kupitia hali za yale makanisa, na alishaonyesha kwamba ndiyo hali itakayokuwa ya kanisa mpaka hivi sasa. Ndugu zangu, tunapofika kwenye kanisa hili la Laodikia, hebu tuangalie maneno ambayo Bwana Yesu anayasema kuhusu kanisa hili la hivi sasa, kwa sababu kila wakati wa kanisa alisema maneno ambayo yanalihusu kanisa la wakati ule. Sasa tuone kanisa la hivi sasa sisi tunaambiwa nini? Biblia inasema hivi katika Ufunuo Yohana sura 3 mstari wa 14, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, maneno yenyewe ni haya, na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, umejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako apate kuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Muda ungetosha hapa, ningechambua kimoja kimoja. Dawa ya macho, umaskini au utajiri ni nini maana yake, au uchi ni nini? Vitu hivyo vina tafsiri zake. Lakini hapa tu nikwambie kwamba kwa kile kipengele kimoja tu anasema mimi ninajua wala wewe hu baridi wala moto. Kwa hiyo kama hu baridi wala moto, wewe ni vuguvugu. Lakini ingekuwa heri kama ungekuwa moto au ungekuwa baridi. Lakini sasa ninakwenda kukutapika. Wapendwa, kutapikwa na Mungu ni swala zito sana. Lakini anaonyesha kabisa kwamba kanisa la zamani hizi ni kanisa la watu wengi wanasema Bwana Yesu asifiwe, wakati Yesu hasifiwi mioyoni mwetu. Nisiseme mioyoni mwao, lakini mioyoni mwetu wapendwa. Tunasema Bwana Yesu asifiwe, lakini mioyoni mwetu hasifiwi. Kwa mfano, nimekuwa kufundisha juzi kuhusu maombi sio silaha. Mtu anafika mahali anaona kama nimekosea kusema maombi sio silaha.
Wakati lengo langu ni kutaka watu wathibitishiwe kwamba huwezi kwenda mbele za Mungu bila kusimamia haki. Huwezi kwenda mbele za Mungu bila kusimamia kweli. Lakini watu wanataka waende mbele za Mungu bila haki na waingie kwenye maombi. Lazima tuambiane mahali hapo. Umekuwa vuguvugu. Watu wengi wa Kristo wamekuwa vuguvugu. Wenzetu wanasema, wazungu wanasema ku compromise. Watu wanakubaliana na maisha sasa hivi. Kuna mtu mwingine anakuambia, bwana, kwa wakati huu lazima injili ihubiriwe namna hii. Kwa wakati huu lazima tufike mahali mambo mengine. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Habadiliki. Lakini vuguvugu, kuwa vuguvugu, unaambiwa utatapikwa, na kutapikwa na Mungu, wapendwa, ni jambo la hatari sana. Lakini hapa anasema kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, umejitajirisha wala huna haja ya kitu. Unajua utajiri unaotajwa hapa sio utajiri wa fedha. Utajiri unaotajwa hapa, wako watu wanafikiri wamejitosheleza, hawana haja ya kitu, hawana haja ya kutafuta msaada wa Roho Mtakatifu, hawana haja ya kutafuta uso wa Mungu. Wao wenyewe wanaona inatosha. Ndipo pale anasema kwamba wewe ni maskini tu bwana. Maana yake nini? Maana yake hata uwe na pesa nyingi namna gani, lakini kama huna Kristo hamna kitu. Hata uwe na elimu kubwa kiasi gani, umesoma sio una PhD, sio una elimu gani, lakini kama huna Kristo wewe ni maskini. Tena hapa anasema wewe ni kipofu, ungeomba kwangu mimi nikakupa dawa ya macho. Wapendwa, dawa ya macho tumeona katika Efeso sehemu nyingine pale sura ya kwanza mstari 17, Paulo anafika mahali anatuombea watu wa Mungu. Roho Mtakatifu awape ninyi roho ya hekima, mpate kuona, mpate kufumbuliwa macho, mpate. Wapendwa, hiyo dawa ya macho ni kumpokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukishampokea Roho Mtakatifu umepata dawa ya macho. Ina maana macho yako hayaoni. Ndio mtu mmoja akasema, tena huyo anasikia alikuwa kipofu, anasema ni afadhali mimi ambaye sioni kwa macho ya kawaida, lakini naona katika ulimwengu wa roho. Na vision, naona katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuona kwa nje, wewe unaona kwa nje, lakini kwa ndani huoni. Kuona kwa ndani ni kujua sasa tumefikia wakati gani na tunapaswa kufanya nini. Lakini mtu ambaye anaona macho mazuri kabisa lakini hajui wakati tumefika wakati gani, basi huyu ni kipofu. Ndipo pale anasema wewe ni kipofu, uje upate dawa ya macho. Haleluya. Anasema na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Wapendwa, kama huna Roho Mtakatifu unatembea huna vazi. Kama hujampokea Roho Mtakatifu, maana hujamwamini Yesu na hujampokea Roho Mtakatifu, wewe unatembea huna vazi. Lakini vazi la Mkristo, vazi la mtu wa Mungu ni kumpokea Roho Mtakatifu, wapendwa. Kwa sababu ndiyo imetabiriwa hata tangu kitabu cha Mwanzo pale Mungu alipokuta Adam na Hawa wako uchi, akawafanyia vazi la ngozi. Ukiangalia mistari kwenye quotations pale, mistari ya pembeni kwenye maandiko lile, unakwenda mpaka unakuta mahali pale Yesu anafika mahali anasema, imenipasa mimi niondoke. Imenipasa mimi niondoke, ndipo atawajilia kwenu Roho Mtakatifu ambaye atawajulisha mambo matatu. Atawajulisha kuhusu dhambi, haki na hukumu. Kumbe wapendwa, kama hatuna Roho Mtakatifu tunatembea tu uchi. Ndio hapa anakuambia uje kwangu upate vazi la kitani safi, vazi jeupe. Wapendwa, weupe katika neno la unabii unatabiri utakatifu. Oh, haleluya. Wapendwa, watu wengine wamefikiri neno la Mungu ni msitu, si neno la Mungu. Kila kitu kiko wazi hapa. Anaendelea kusema hapa, mstari wa 19 anasema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Wapendwa, njia peke yake ni kutubu, ni toba tu. Bado nafasi ipo wapendwa, tuna wakati wa mpito. Siku nyingine nitarudia kufundisha somo ambalo linafundisha linalosema saa ya Mungu imesimama. Wapendwa, saa ya Mungu imesimama. Saa ya Mungu inatusubiri. Ina maana haijaanza kutembea wapendwa. Siku utakapofundisha hilo utapata mambo makubwa. Wapendwa, saa ya Mungu bado imesimama. Tuko wakati wa mpito, tunayo nafasi. Tunayo nafasi kwa sababu wakati ule vipindi vile alivyoonyeshwa mtumishi wa Mungu Danieli baada ya kuomba muda ule wa kukaa utumwani miaka 70, tunaona ilikuwa miaka 7 ya kurekebisha mji wa Yerusalemu. Ikawapo miaka 62 ambayo inaishia wakati wa Yesu kuinuliwa msalabani. Kuanzia pale Yesu alipoinuliwa msalabani, saa ya Mungu imesimama. Kwa sababu Yesu anainuliwa msalabani zilitimia majuma 69, na majuma yale yalitajwa kama miaka iliyobaki tangu siku ile Daniel anaonyeshwa akiwa utumwani. Sasa kama ni hivyo basi, ina maana kuanzia pale Yesu Kristo ameinuliwa msalabani, juma la 69 limebakia juma moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Limebaki juma moja wapendwa, na hapa tuna wakati wa mpito, na hili juma moja lilobaki ni sisi kujiandaa kusimama sawa sawa. Juma moja hilo litaanza kuhesabiwa lini?
Pale kanisa litakaponyakuliwa, mambo saba yatakafanyika, kufumba na kufumbua. Tutakapomlaki Bwana Yesu mawinguni, hilo juma moja litakuwa limekamilika wapendwa. Na ndilo hilo tunaliita juma la tabu ya Yakobo. Semeni amina wapendwa. Mbona mimi naelewa sana hapa? Kama huelewi nipigie simu ndugu yangu. Hapana. Kama huelewi nipigie simu. Juma la 62 ambalo linatimiza juma 69 limeishia wakati Yesu anainuliwa msalabani pale Kalvari. Lakini hivi sasa tuko muda wa transition, muda wa mpito. Wakati wowote Bwana anaweza kuja. Ndipo Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura 12 pale anasema mwenye nyumba angefahamu mwizi anakuja saa ngapi, asingelala. Wapendwa, tusilali, tuwe macho. Nasikia kusisitiza sana ndugu zangu, tusilali. Tuna muda mfupi. Hakuna anayejua kesho. Dakika moja baadaye inayokuja huijui. Tunasikia watu wanaondoka mmoja mmoja, wanaondoka bila kujua. Usifikiri wao wanaondoka kwamba wao walistahili kuondoka. Hapana, ni kama wewe na mimi tu tutakavyoondoka. Wapendwa, tujiandae. Kwa hiyo juma la mwisho lililobaki litaanza kuondoka, kanisa likiondoka. Ndio hiyo. Kwa hiyo huu ni muda wa mpito. Hasa katika muda wa mpito ndio tumefikia kanisa la mwisho, kanisa la Laodikia. Haleluya. Ndugu zangu, na mambo mengi ya kusema, lakini hebu nikusimulie kidogo Yesu Kristo alionekana vipi siku ile wakati mtumishi wa Mungu huyu akiwa Patmo, ndugu yetu Yohana mwana wa Zebedayo, ambaye mimi nikimtaja Yohana namkuta ni mtu muhimu sana. Tena amesema, ametajwa kama mwanafunzi aliyempenda, yani mwanafunzi ambaye Bwana Yesu alimpenda, tena mwanafunzi wa kifuani mwake. Ni huyu ambaye siku nyingine anatajwa kama mwana wa ngurumo akiwa na ndugu yake Yakobo mkubwa. Lakini huyu ndio alikuwa mdogo kuliko wanafunzi wote wa Bwana Yesu, lakini tena ameishi muda mrefu kuliko wote. Na huyu ndiye ambaye alibaki peke yake. Alikwenda kinyume na andiko lile linalosema kwamba nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Alibaki yeye, ndio alifuatana na kina Mariamu, Mariamu Magdalena, Mariamu yule wa pili mpaka mahali pale Kalvari. Lakini huyo wapendwa, tumesema ndio aliishi muda mrefu, lakini sio kuishi muda mrefu tu, lakini ndio ameandika vitabu vingi vya Injili. Lakini baada ya kuandika vitabu vingi vya Injili, wapendwa, amefanya mambo makubwa. Kumbuka tu hata Paulo alipokufa akiwa mchungaji wa kule Efeso, alienda yeye kuchunga. Lakini wapendwa, yule mtu alikuwa muhimu sana. Alikuwa ni mtu mwenye wivu wa kazi ya Bwana. Alikuwa pamoja na Petro, Yohana na Yakobo. Hao ndio watu ambao walikuwa mstari wa mbele wakiwa na Bwana Yesu. Lakini akiwa kisiwani pale, ilipofika siku ya Bwana, alisikia mitetemo nyuma yake. Alipogeuka akaona mtu kama mwanadamu, ndivyo Biblia inasema. Alipomuona mtu kama mwanadamu, alimuona ana nywele nyeupe. Wapendwa, kumbe nywele nyeupe zilikuwa na tafsiri yake, ni hekima ya wazee, na Yesu Kristo ndio mzee wa siku. Akamwona mdomoni mwake unatoka kama upanga, upanga unaokata kuwili. Wapendwa, neno la Mungu ni upanga, tena unakata kuwili. Maana unapolitoa neno lile linapiga kwako, linapiga na kule, na anailisikia pia. Lakini alipomkagua pia akakuta ana kanzu nyeupe ya kitani safi, kama Biblia inasema. Wengine huita pamba nyepesi, nguo nyeupe, kanzu nyeupe, lakini inafika jicho la mguu kama ya kifalme. Ilifananishwa na kanzu aliyovaa Yusufu, mpaka ndugu zake wakamuonea wivu wakamuuza. Baba yake alimshonea kanzu ndefu inayofika jicho la mguu. Maana kanzu ya jicho la mguu ni kanzu ya kifalme. Lakini alimuona amevaa msipi au mkanda matitini hapa chini ya matiti hapa. Aliona ana mkanda. Kumbe ule mkanda ni kuonyesha kwamba yeye ni stadi wa kazi. Na sehemu nyingine anasema sikuja kutumikiwa bali nimekuja kutumika. Lakini huyo alivyoonekana, macho yake yalikuwa kama miali ya moto. Macho yake yalikuwa kama miali ya moto. Maana yake ni Mungu anayeona sirini. Lakini alivyomkagua akaangalia miguu yake, pamoja na kwamba kanzu ni ndefu inafika huko, lakini kumbe miguu yake ilikuwa inang'aa kama shaba iliyosuguliwa sana, mpaka inaonekana nje ya kanzu kama shaba iliyosuguliwa sana. Wapendwa, katika vitabu vya unabii ukiona rangi ya shaba ujue huyo ni mhukumu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, mimi sikupenda kusema mengi, lakini nitaka kuonyesha tu jinsi gani ambavyo watu tunatakiwa kumheshimu Mungu na kutafuta kumjua huyo Mungu. Tuangalie katika kitabu cha Ufunuo Yohana hapa chini, tumalizie andiko la mwisho, tusikie analiambia nini kanisa la Laodikia. 3:21. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikakaa pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambaye Roho ayaambia makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kufika hapo, tutaendelea kujifunza makanisa mengine. Barikiwa.